Maxwell ambaye ni Mkenya aliyeoa bibi wawili, ananiambia nafikiri hapa simpati, niko na wabibi wawili wa dada, lakini katiba ya bi mdogo nimeshindwa kusoma, nifanyeje? Daktari na Alex nisaidieni. Maxwell,
Hello.
Maxwell, unanipata?
Ninakupata.
Karibu katika hali ilivyo.
Yeah.
Hebu tuongee tu kidogo. Unamaanisha kwamba umeoa bibi wawili?
Ilikuwa hivi, nilioa bibi yangu wa kwanza mwaka wa 2008,
2008.
2008,
Ndio.
lakini hakuwa na uwezo wa kupata mtoto.
Okay.
So tulienda kwa madaktari tukaangaliwa sisi zote,
Ndio.
ikabainika ya kwamba yeye hana uwezo wa kupata mtoto.
Okay.
So tulijaribu kuongea
Ndio.
na akaniambia kuna dada yake ambayo inafaa nimchukue.
O, kuna dadake ambaye unafaa umchukue. Okay.
So tukaongea naye, tukaongea na wazazi wake,
Okay.
na wazazi wakakubali ya kwamba inastahili nichukue dada yake.
Ikawa ni makubaliano ya familia nzima kwamba umchukue dadake ili muweze kupata familia, mpate mtoto naye.
Yeah.
Okay.
Hebu kabla hujaendelea, aungeweza kutoka pale katika familia yao?
Singeweza kutoka kwa maana nilikuwa na uhusiano mzuri sana na baba yao.
Okay.
Sasa ukaamua tu kamba yako ikuwe ni tu pale pale kwao.
Yeah. Yeah.
So ukamchukua dadake mdogo.
Nikachukua dadake mdogo.
Okay.
Okay.
So dadake tumekaa naye kama 2010
Okay.
mpaka sasa tuko na watoto wawili.
Wewe na dadake mdogo. So mmekaa naye miaka 10.
Kama miaka 10 hivi.
Na Maxwell, uhusiano wako na bibi yako ama dadake mkubwa, bibi yako mkubwa na dadake mdogo imekuwa vipi?
Okay.
Wako tu sawa,
Ehe.
hata chakula wakipika tunakula tu kwa nyumba kubwa, nyumba ya dadake mkubwa.
Aha. So imekuwa ni kitu kizuri pamoja.
Imekuwa ni kitu kizuri pamoja juu mimi
Ndio.
huwa niko mjini
Okay.
na wale wako nyumbani.
Wako nyumbani. So wanaishi kwako pale kwako nyumbani.
Wanaishi kwangu pale nyumbani juu kila mtu ako na nyumba yake.
Ulitengenezea bibi mkubwa nyumba yake, bibi mdogo nyumba yake.
Yeah.
Na hawa ni madada wa tumbo moja.
Hao ndio madada watu pamoja.
Okay.
All right, okay.
Yeah.
Aha.
So huwa nikitoka mjini nikienda nyumbani nafanyia shopping, kila mtu na shopping yake.
Okay.
Sasa hivi majuzi kuanzia mwezi wa 11 nikilala huku kwa nyumba mkubwa niko tu sawa, lakini kwa nyumba mdogo siwezi nikasoma katiba. Sasa sijui shida iko wapi.
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu. Hii ni katiba ambayo umeisoma kwa miaka 10
Kwa miaka 10 na tuko na watoto wawili.
mpaka mkono wa watoto wawili, na umekuwa ukisoma vizuri.
Vizuri kabisa, hata kwa nyumba mkubwa vizuri kabisa.
So you
Sasa sahii ukiingia pale hauwezi kuisoma.
Lakini nikiingia kwa nyumba kubwa
Unasoma katiba vizuri.
ninaisoma tu vizuri, lakini sasa kwa nyumba ndogo hakuna.
Nini inafanyika? Unamaanisha nini hakuna?
Yaani nini sasa nitasemaje jamani?
Bendera haifuati upepo?
Inafuata, lakini sasa ile harakati ya kwanza inakwama.
Hebu nikuulize.
Okay.
Eh?
Wa?
So unafika Kapedo kabisa, bunduki ziko umeshikilia na iko na risasi ya kutosha.
Iko.
Sasa Alshababu akikuja hivi, hata kupiga bunduki moja, risasi moja haitoki kabisa.
Haitoki kwanza kwanza haingii jamani, haingii.
Hebu ngoja kidogo. Hivi uko
Mama yangu, mama yangu Roselyn Awiti yotu kode.
hai.
Na hebu nikuulize, ukienda kwa nyumba kubwa, umefika Kapedo, na hiyo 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 same bunduki
Mm. Eh, eh, eh,
inapepeta sababu kupepeta.
kabisa.
Ebu unaendaga Kapedo usiku moja ama hapa kesho yake unamukia Kapedo?
Eh,
So nyumba kubwa kwa mfano unapanga namna gani? Umetoka mjini umerudi nyumbani kule, si ndio?
eh.
Unapanga namna gani?
So, oh.
Unaanzia nyumba kubwa alafu kesho yake unakwenda nyumba ndogo?
Okay, huwa inategemea
Mm.
kwa maana penye nafanya kazi, wacha tu nikwambie ukweli.
Ndio. Ndio.
Mimi nafanya KenGen.
Okay.
Okay.
So nikienda pale pengine niko na siku 3.
Ndio.
Aha.
Sasa nikienda jioni ninalala huko, kesho yake ninalala kwa nyumba ndogo, alafu ninaondokea ninarudi.
Ndio. So unaanza kulala kwa nyumba kubwa alafu kesho yake unalala nyumba ndogo.
Unarudi.
Eh,
Alafu unaondoka unarudi kazi.
eh,
Nasikia moyoni mwangu ni mshauri Maxwell kwamba siku moja azichanganye hizi nyumba.
Hiyo ndio kitu nilikuwa na mimi hata wacha
Lakini sasa katika redio haifai kusema namna hiyo. Lakini nasikia nimwambie hebu changanya hizi nyumba tuone.
mimi wacha hata mimi
Nasikia hivyo. Lakini haifai kwa redio, unajua eh?
haifai.
Haifai kwa redio kuongea mambo kama haya.
Mimi unajua
Nyumba kubwa ndogo, kubwa ndogo, kubwa ndogo, uchanganye nyumba tuone kutako.
ngoja uone
Lakini haifai ushauri kama huu katika redio.
ndugu yangu,
yeah,
na kuna siku umewahi fika nyumbani na ukatangulia kwenda kwa nyumba ndogo.
bado.
Hebu jaribu kwanza, ukifika
Jaribu.
Eh,
ulale kwa nyumba ndogo, alafu kesho yake ulale kwa nyumba kubwa.
eh, eh,
Hebu jaribu hiyo kwanza.
Hebu jaribu nini, alafu yenye mimi naweza kukwambia labda Alex haezi sema hawa wote ni bibi wako jamani.
mm, mm,
Unajua tuingie Kasarani sisi wote watatu,
eh,
Wewe wacha.
tuingie Kasarani.
Angalia, hawezi. Huyu ni mtu hawezi bana.
Inawezekana, inawezekana bwana.
Usilete mambo ya Nairobi huku. Tuko ushago sasa hivi bwana.
Bwana, inawezekana bwana.
Hebu achana na hiyo kabisa. Wewe umeangalia.
Ndio tuone kama inapepeta inakufa, inapepeta inakufa.
Toka kwa habu wewe. Toka kwa habu. Ipepete, ipepete.
Ipepete.
Angalia. Maxwell,
Mama yangu.
yeah,
nakuuliza swali moja la mwisho. Wakati ulipokuwa unasoma katiba ile miaka 10 na unaweza kusoma katiba ya bi mdogo vizuri.
mm,
Wakati ulikuwa unaweza kusoma vizuri katiba ya bi mdogo.
mm.
Na hili swali sio kwa ubaya wowote ama nini. Ulikuwa umelemea sana upande wa katiba ya bibi mdogo zaidi ya bibi mkubwa?
Hapana, sikuwa nimelemewa.
Umebalance kutoka siku zote
Eh,
Ulikuwa umefanya usawa siku zako zote?
hivyo ndivyo huwa ninafanya.
katika nyumba yao.
Mhm.
Kumekuwa dalili ya uchawi hata yoyote kweli?
Hakuna, sijawahi ona wale wote na Wakristo.
Wakristo.
Ni Wakristo wameokoka
Mm.
Na kwanza unajua hii ilikuwa ni makubaliano, haisi kuwa ni nini inaweza kuwa imefanyika.
na ni madada wanapendana. Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Baba,
Yeah.
labda itabidi uanze na nyumba ndogo hii safari hii, break yako ya kwanza, alafu ukirudi utatuambia kuliendaje.
Mm.
Kuliendaje? Sasa unakwenda lini nyumbani?
Namba
Eh?
Unarudi nyumbani lini?
Nyumbani nitarudi tarehe 7.
Tarehe 7.
tarehe 7
Hizo ni siku 3 kutoka leo, eh?
Yeah.
Ukirudi nyumbani tunakupatia hii dawa. Nenda kaanze kwa nyumba ndogo, sawa?
Mm.
Alafu ndo uende nyumba kubwa.
Mm.
Bado katiba ikikataa kusomeka, tarehe 8 uwe hapa kwenye clinic.
Mm. Mm.
Alafu tuone tutakuwa na suluhisho.
tuone, tutakuwa tumetafuta wawili watatu ili pia wakupe ushauri fulani, sawa?
Okay. Okay.
Ikikataa kwa nyumba ndogo na ndio siku yako ya kwanza kuingia,
Ndio. Ndio.
basi itakuwa ni mazingaumbwe zingine ambazo hata siwezi elewa.
Lakini sitaki kuingiza ushirikina ndani yake.
Maanake ni wadada wawili wanapendana, wameokoka na wameishi zaidi ya miaka 10 vizuri.
Wanapendana, wamekubaliana. Ndio.
Kwa hivyo pia mimi sitaki kuingiza mambo ya ushirikina pale.
Ndio.
Sasa ndugu yangu Maxwell, fanya tu hivi tulivyokuambia, nenda kaanze na nyumba ndogo tarehe 7, tarehe 8 uingie nyumba kubwa, Urudi tarehe 9 urudi kwenye kliniki ya hali ilivyo, sawa?
Tarehe 9 urudi kazini.
Sawa.
Utupatie ripoti kamili.
Asante sana.
Tena kwa mpigo zaidi.
Hey, hii ni nzito sana Mwakideu.
Ani nzito.
Suluhisho kubwa hii ingekuwa ni hiyo yenye nilikuwa nakwambia.
Kasarani.
Watu ingie Kasarani watatu.
Okay.
Tuone kama itapepeta, inakataa inapepeta, lakini labda pale ushago kuambia mwanamke kitu kama hiyo,
Ndio, haiwezekani. Mimi dadangu mdogo yuko hapa shwali. Anione mimi.
Inaweza leta changamoto nyingi.
Itakataa.
Unajua? Na sasa suluhisho tu ni kwenda tu kwanza na nyumba tuone kama nini risasi zitapepeta Alshabab sambamba.
Itakataa. Nyumba ndogo.